Uhuru Kenyatta pamoja na serikali zote za Africa zinazotia wa human rights law na president wote wa Africa wanaotii wa human rights law. Sasa nisikilizeni. Problem nyingine ni hii inayofesi watoto wanao wa Kenya wanaoenda Saud Arabia, wamama na wadada, ndio, na wa Africa na wa nchi zingine za Africa, ndio problem ni hii. Na ninaomba wazazi wa hao watoto ukawachukulia hatua kali, ndiyo, ikabidi wakafungwa kwa sababu na wao kwa kweli wako wanauisha hao watoto, ndiyo. Sawa, nisikilizeni ninachoenda kuongea. Mtoto ameenda Saud Arabia, alipofika kule mtoto anaenda na anawoki hiyo kazi, anafanya hiyo kazi, lakini akiwa anavumilia kidogo, akiwa wanamuabuse munani bosi wake akiwa anamuabuse. Na baadaye mtoto anakamata pesa kama ni dola 500 alipewa, anatumia wazazi wake, ama kama ni mwanamke anaenda anatumia mumewe ambaye amemwacha na watoto wake. Sasa wanazidi endelea kuzitumia familia zao hizo na ume zao, mambo kama hayo. Baadaye sasa watoto wa hao wazazi wanaenda hizo pesa wanazimeza, wanazikula. Waume zao wanaenda wanakula hizo pesa, ama wanazitafuta kutaka kuoa mwingine mke, kuliko wazisevu ili wakafanye vyenye wake zao wamewaambia ama watoto wao wamewaambia, wanaenda wanazimaliza. Sasa mtoto akishapata probleme anakosa mtu wa kunani, akitaka kurudia Kenya anakosa mtu wa kumkatia, anakosa pesa ya kukata tiketi ili arudi Kenya, asinani paske ili aokoe maisha yake. Ndiyo baadaye sasa mtoto akimwambia huyo mzazi wake aliyekuwa ametumia pesa yake ama mume wake ambaye ametumia pesa, anaenda nani, mzazi anamjibu, mimi sina pesa yoyote, siwezi kukukatia tiketi, you know, pesa sinayo. Na mume anaenda anatafutwa kusimu, ama wazazi wanaenda wanatafutwa kusimu, hawajibu simu, na mume hajibu simu lolote, na pesa ya ameshazimaliza na kuziowesha mke mwingine. Mtoto njoo anaenda na ikaa huko, sasa anakosa tiketi ya kukata ndege ili arudi Kenya. Njoo sasa hapo anaenda na nani, anaenda na uwawa na hao wabosi wao waliowapatia kazi huko, na wanaenda na nani, anaenda anatendewa vibaya na serikali ya Saud Arabia, anaenda na kwa ambassador wa Kenya huko Saud Arabia, hamsaidii kitu chochote kuliko kamata nani tiketi ya ndege nani paske amshanje tiketi amrudishe Kenya. Hivyo habifanya, anaacha hao watoto wanaenda wana nani, wanauawa. Sasa watoto wanaenda kwa ambassador wa Kenya, anasema jamani, mimi sina pesa ya tiketi ya kunirudisha nani Kenya, naomba mnisaidie, serikali yangu mnirudishe Kenya ama mnirudishe Africa, mambo kama hayo. Ambassador hafanyi chochote ila arudishe huyo mtoto ata nani aokoe hao watoto. Njo unapita unaona sasa watoto wengi wanaenda wanauawa, baadaye maiti inakuja hii ni Kenya. Sasa cha kufanya ni nini? Ambassador aliyoko Saud Arabia wa Kenya hafanyi kazi yake kama ambassador. Kuna waambassador wengi wa nchi tofauti ambao wako kama yeye hivyo. Cha kwao tu ni kujaza matumbo yao na kwenda unaenda unapatia pesa, mama wanaenda wanakula, hawajali wa raia wao. Na wakati nchi zingine waambassador wao wanajali wa raia wao. Ndiyo. Kwa hiyo ikabidi ambassador wa Kenya aliyoko Saud Arabia akafanyeje? Akachapwe fimbo. Ndiyo. Kwa sababu hafanyi kazi yake vizuri kama ambassador. Ndiyo. Kitu kingine, President Uhuru Kenyatta pamoja na wa president wengine wanaoobey human rights law, naomba wazazi wa hao watoto wakachukuliwe hatua.